We have some things that become nightmares. Nightmare habits that attract demons.
Nightmare habits
Habits that attract demons to your life, especially tabia ambazo wengine wetu tunapenda kuzifanya usiku. Kuna kama vile watu wanapenda kutizama sinema za horror usiku.
Kama Hey,
They don't know that it is more than just a movie.
Very true.
At night.
It's not just a movie like any other.
Unaona, like imefika usiku, jamaa ati ndio alale, lazima activate mood na movie ya horror. Ushaona?
Ndo apate usingizi.
Like sasa si una watch alafu movie ulikuwa una watch unalala. That is a nightmare habit. You understand?
Oh, ile yenye wacha niingie Netflix kidogo nipate usingizi.
Niangalie movie, Niangalie movie, nitazame, sijui nifanye nini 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 nini.
Then I sleep.
Ama unatazama vitu ambazo zina yani lustful things, vitu ambavyo vinafanya kwamba uwe na tamaa, Uwe na tamaa.
Vitu ambavyo huwezi fanya mbele za watu.
You are watching movies zenye yani hata hatuwezi kusema hewani.
ambazo Zinakuletea spiritual husbands and spiritual wives.
Exactly. Na
And people take them so lightly.
Na hiyo una usiku sasa unasema ndio wewe uko peke yako kwa karoom.
Na unasema hakuna mtu ananiona.
Hakuna mtu ananiona, Unatazama, unatazama, unatazama.
Unaangalia huku na huku. Hakuna.
Sasa inakuwa ndio hivyo, wewe una watch movie ndio ulale. Haya, kitu kingine pia unaanza kuwa na moyo mgumu. Mmekosana na watu mchana, you are going to bed with that heart Heavy heart.
Very heavy heart.
Haujasamehe ule jamaa ama haujajitakasa tu useme kwamba yule aliyenikosea nimemsamehe nini nini. Umeingia kwa blanketi, umejirusha ndani chup. Sasa kipindi usingizi ukuje, yale mawazo yaliyofanyika mchana yanaanza kugonga gonga.
Yanaanza kukuja. And that's why sometimes you get even people talk while sleeping. And the vitu zenye wanaongea ni vitu ambazo zimekuwa zikiwafanyikia during the day.
That is
Unaona?
For example, if you read Ephesians 4:26, inakwambia kabla ulale, kabla ufanye chochote kile, inapaswa kwamba ukuwe umejiosha kutoka kwa wale ambao walikuwa wamekosea, umewasamehe, ndio at least your heart should be okay. And then another one yenye watu pia wanalenga jamani, neglecting prayer before you sleep. My friend, that's when you are inviting auras. That is a nightmare behavior. You see, like
And you know it is serious because actually for me, I normally pray before I sleep. So unapata some days maybe I'm so tired to a point yenye najisahau, shetani anachukua usingizi ananiwekea kabisa, najisahau nalala. Do you know I'll not sleep? Itafika time nitaona kitu ya ajabu tu kwa usingizi and I'll wake up and I'll have to pray ndo nilale.
Oh, kumbe
Yani inakuwa too difficult. You cannot just sleep peacefully.
Nikuulize, leo uliona vitu za ajabu?
Nimekimbiza mwenye, alafu nini, unakimbia na hausongi, unakimbia na yule ambaye anakufuata yakukaribia kabisa Na we mwenyewe usonge.
You see?
So immediately unashtuka, unaamka, you remember, "Oh, I did not pray. That's the mistake I did."
You see? So it's so crucial and very important to not do such things like watching corruptive media, those that are influencing your mind negatively and such like stuff, watching lustful videos and such like things.
It's very real. Yeah, and some movies, by the way, there's some movies with some content. Unapata kuna movie tu iko na content ya watu kugombana, kukosana, kupigana and everything.
That is. Lakini si tunaona iko sawa nini, unafurahia.
Do you know the more you watch that content, the more inakuingia, the more unakosana na watu, the more unagombana na watu, the more unapigana na watu.
What?
Sasa unashangaa, okay, I wasn't like this. What's not happening to me? Mbona tu nachukiana nachukiana na watu ovyo ovyo? Kumbe ni that one Nigerian movie you keep on watching before you sleep.
Ile ya mashetani.
Oga oga, wanashinda wanakwaruzana na vidole kama paka.
Oga, Wetin na you dey bring to the table?
So
Anauliza mwanaume, anauliza mwanamke, "Wetin you dey bring to the table?"
On the Yes.
Alafu anamwambia, "I dey bring myself." Oh.